Ally Kamwe amewashangaa klabu ya Simba kwa kuwajadili klabu ya Yanga mara baada ya ushindi wao wa magoli 6-0 walioupata jana dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo Simba imekata tiketi ya kucheza hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ally Kamwe amezungumza haya mara baada ya kuposti listi ya media ambazo zimetazamwa zaidi YouTube Februari mwaka 2024, ikionyesha Yanga imeipiku Simba, Yanga ikifuatiliwa na wafuasi milioni 8.4 huku Simba ikifuatiliwa na wafuasi milioni 3.7 na Yanga ikishika nafasi 4 kwa media zote hapa Tanzania, lakini Simba ikishika nafasi ya 8. Ally Kamwe akaandika hivi: namba 1 content sport Afrika Mashariki na Kati ni kama maji tu, huwezi kukuta mjadala wa football hii nchi hii halafu Yanga isijadiliwe kwenye mikutano ya habari ya timu nyingine, kwenye ushindi wa timu nyingine bado trendi itakuwa ni Yanga tu. Siku kwa bahati mbaya Yanga TV kule YouTube na social media za Yanga ndio vinara kwa kufuatiliwa na watu wengi zaidi hapa Tanzania. Mfano jana Makolo ameshinda, lakini trendi sio ushindi wao, trendi ni Profesa Pacome. Hakuna kiumbe Afrika kimetajwa kimeandikwa jana zaidi ya Pacome. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe akiwapa onyo, akiwachana Simba mara baada ya klabu ya Simba kujadili Profesa Pacome au kumlinganisha Profesa Pacome pamoja na Chama katika ushindi wa magoli 6-0 katika hatua ile ya makundi kuisaka hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Chama ameonekana akicheza mchezo mzuri na mashabiki wakikoshwa na Chama, na ndipo wakawa wanamlinganisha Chama pamoja na Pacome mchezaji wa Yanga.